Kenya and abroad. Mimi ni Raila mifupa, Ruto damu. Mimi venye mnaniona hapa, mimi ni aspirant Orera Ward 2027. Mr. Speaker, mimi naenda kusimama Orera Ward na sasa ni wakati wa Christmas. Mimi ningeomba mandugu zangu wa Jacaranda na mafans wangu wote Kenya mzima ya kwamba ni Christmas, msimame na mimi ili nipate kitu kidogo niende nipelekee wale watu wa Orera Ward mahali nasimama. Kila mama akunywe chai wakati wa Christmas.
Ukweli, ukweli mheshimiwa.
Kuna wale watu wenye hawawezi.
Kweli mheshimiwa.
Kwa hivyo msimame na mimi ili nipelekee watu wa Orera Ward ka kitu kidogo. Mr. Speaker, mimi nimeshangaa sana Mr. Speaker na mada zenye vijana wanaleta hapa Mr. Speaker.
Kweli kabisa mheshimiwa.
Na hiyo ndio kwa maana huwa anasema kusaidia Wakenya ni vigumu. Kusaidia Wakenya ni ngumu sana Mr. Speaker. Na hii Kenya hata mimi nisikie leo baba yangu ndiye amekuwa president ya Kenya, namwambia dadi, wachana na hiyo kazi. Kwa sababu Mr. Speaker, hii Kenya unaweza kuwa president, wewe ni kiongozi na wenye unaongoza hawako Mr. Speaker. Ni kitu mbaya sana Mr. Speaker, ati baba yako ni president Mr. Speaker, na ni president wa Nuru Okanga. Mtu mwenye haelewi president ni kumaanisha nini? Ati unaongoza mtu kama hawa. Ajui hata hiyo gazeti anaweza shika upside down.
Ni ukweli.
Mr. Speaker, hiyo ni kitu ngumu sana.
Huo ni Nuru Okanga.
Na ndio kwa maana kusaidia Wakenya ni ngumu. Leo nimesikia mtu ametoa mada hapa my friend, mada kitu vulgar fraction kabisa Mr. Speaker. Mtu anasema ati alisoma gazeti, sijui Gachagua amesema nini, ati Kalonzo amenunuliwa. My friend, kwani wewe unaishi Kenya gani Mr. Speaker? Kwani nyinyi bado mnakuanga na nguvu ya kwenda kusoma gazeti?
Gazeti lazima watu wasome.
Kuonana na Rigathi Gachagua kwa gazeti? Mimi umejua wakati Raila Amolo Odinga alikufa, mimi nilimalizana na vitu mingi sana. Mimi bajeti mingi sinanga. Mimi ile bajeti nimebaki tu nayo sahi ni wifi, nikiangalia Gor ikicheza naingia kwa live stream nikiwatch. Hii mambo ingine ya kuangalia siasa Kenya, siasa mimi nilimaliza ile siku nilikuwa nimezika Raila.
Ndio mheshimiwa. Hapo sawa mheshimiwa.
Kwa sababu Mr. Speaker, mimi nilisema, mimi nilikuwa umejua wakati wa Raila, Raila alikuwa ananipea bajeti sikuwa nayo. Mimi ningetoka kwa nyumba na 80 bob niende ninunue gazeti. Kwa sababu mimi nanunua gazeti expensive hiyo ya 80 bob. Hii ya The Star. Unajua si wasomi tunasoma hiyo The Star. Wa maskini ndio wanasoma Taifa Leo na hii nini nyingine. Sisi kama wenye pesa tunasoma The Star. Kwa hivyo wakati Raila alikufa, at least amenipunguzia bajeti. Saa hii siwezi nunua gazeti. Juu mimi saa hii kitu inanibora gazeti, hata nikipita mahali gazeti nauzwa. Mr. Speaker, mimi navuruta kofia hivi. Juu ukipita kwa gazeti Mr. Speaker, unaona tu koti ingine imekaa hivi. Koti ya Rigathi Gachagua imechukua gazeti yote Mr. Speaker. Sasa mimi naangalia gazeti hivi, naangalia gazeti hivi, nasema hii ndio gazeti, hii ndio kitu inataka kununua pesa yangu.
Ndio choka sasa.
Koti ya maiti, koti yenye tuliona nayo Biwott, naona kwa gazeti. Nauliza Biwott amefufuka. Naambiwa huyo ni Mutalukazu Rigathi Gachagua. Mimi napita kwa gazeti mbio Mr. Speaker. Mimi wakati Raila alikufa, Raila alinikosea sana. Na tena kuna bajeti amenitolea. Kitu kama TV. Mimi sasa siwezi watch TV Mr. Speaker. Mimi sasa TV na watch hoteli.
Kwa nini?
Na pia na watch kidogo. Nikiona tu mtu mwingine akisema tu mregarege, mimi nimepiga kona. Mr. Speaker, mimi Raila amenipunguzia budget Mr. Speaker. Mimi wakati Raila alikuwa uhai, mimi asubuhi saa 1 nishanunua gazeti. By saa 2 niko kwa hoteli na kunywa chai ya 80 bob ili ni watch venye Raila Amolo Odinga anasalimia Wakenya. Lakini hizo vitu zote sasa hii imeniwacha nje Mr. Speaker. Mr. Speaker, hii Kenya Mr. Speaker, wakati Raila alikuwa watu hawakuwa wanalia ati kazi hakuna. Kwa sababu wananchi walikuwa na kazi. Mwenye hakuwa na kazi walikuwa tu ni maslolana. Mwenye tu kuna tu mtu wako tu na hiyo nyota ya umaskini.
Kuna mtu hata ukimfundisha kama
Kuna tu ule mtu mwenye ako na nyota ya umaskini yenye hata umpe milioni 10 bado unapata tu ni maskini. Mr. Speaker, mimi nataka kuambia Wakenya, huwa mnasema ati oh, sijui baba nani ni bilionea. Kama sasa hii utafiti imefanyiwa, imesemekana Kenya billionaires ni watu 12. Imesema ni watu 12 ama 120? 120. Na Mr. Speaker, Mimi nasema hiyo namba iko sawa. Kwa sababu Mr. Speaker, kuna swali nafaa ujiulize. Familia ya Uhuru Kenyatta, baba ya Uhuru Kenyatta ametolewa hapo. Na Uhuru Kenyatta baba yako ni mkubwa kwa Uhuru Kenyatta. Sasa jiulize swali moja. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anatafuta hii mabilioni yote, baba yako naye alikuwa amepotelea wapi? Baba yako alikuwa muoga. Alitoroka akaenda nyumbani akasema, "Oh, mimi siwezi tafuta mali tutanyang'anywa." Sasa hii unapata, umejua mimi kwa sababu gani nachukianga hao kabila na tena nawapenda Mr. Speaker. Kikuyu si nawachukia, nawapenda sana. Kwa sababu ni watu ambao wanajua kurisk. Huyu Kikuyu unaweza pata Kikuyu anaenda kwao Murang'a, anauza shamba yake yote, anabaki squatter. Anachukua hiyo pesa, anakuja nayo Soweto. Anaenda ananunua plot hapa ya 20,000. Anajenga tu nyumba za mabati zenye zimekaa hivi, zenye hazina kabiro. Mjaluo juu anajua Mjaluo akitoka nyumbani ako na kifua kubwa hivi na anaishi kwa nyumba ya mabati hapa. Unapata, by the way, hao Wakikuyu wanakuwa na akili saa zingine. Unapata Kikuyu anauza shamba yake yote Murang'a, anakuja anunua plot hapa kwa mto. Mahali tu mvua ikinyesha, maji iko kwa nyumba. Unapata hapo Mluya anatoka Bungoma, anakuja saa hii gold inachimbwa kwao. Yeye anaishi kwa nyumba ya mabati ya Kikuyu. Hajui kama pesa inagawanwa kwao. Hapa na mahali wa Kikuyu wanatushindia. Wakikuyu ni watu ambaye wanajua kurisk. Unapata Kikuyu anatoka Murang'a, anakuja ananunua shamba pale Mathare kwa mto, Mjaluo na kifua yake anakuja, anaishi hapo ndani. Mahali tu anajua mvua itanyesha na itanitoa hapa. Mvua ikikuja, unapata Mjaluo anaendea boat Kisumu. Badala tu ahame aende afanye na hiyo boat Lake Victoria. Anahama na hiyo boat anakuja nayo hapa Nairobi. My friend, inafaa to style up. Unapata Bukusu anaishi kwa hiyo nyumba, mapua inatoshana na mapua ya ng'ombe. Mr. Speaker bwana, hii Kenya tuchanuke my friend. Hii Kenya Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr.
Bado unachochea hii gasi.
Speaker, hii Kenya lazima tuambiane ukweli Mr. Speaker. Hii Kenya lazima tu tuambiane tu ukweli. Kwa sababu Ruto kiongozi wetu ako na kazi ngumu sana. Ako na kazi ngumu sana. Ruto anafanya kazi. Ruto anafanya kazi. Unapata mtu anakuja hapa kwa kamera, ajui anaongelesha nani. Anaanza kuombanisha Ruto. Venye Ruto anafanya mbaya. My friend, unapata mzee ako na miaka 50. Anakuja hapa anatumu Ruto kwa kamera. Ati yo, uchumi ni mbaya. Ruto hajatupea kazi. My friend, kama baba ya Uhuru Kenyatta alikuserve, hakukupea kazi. Moi Kibaki akakuserve, hakukupea kazi.
Mapua inakaaje?
Moi alikuserve, hakukupea kazi. Uhuru Kenyatta akakuserve, hakukupea kazi. Ruto ndio lazima akupee. Si hata hii uongoje. Hata mimi pia nitakuwa president tena ukuje uniombe kazi.
Mapua inakaaje?
Mapua inatuzana mapua ya ng'ombe. Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Hii Kenya hatuchukua hao wananchi wote, hao watu wote wenye wananiangalia hawa. Chukua tu hao watu wote, weka hapa Jacaranda. Chukua tu Wakenya wote, weka hapa Jacaranda. Ambia Ruto atoe pesa yake yote, abaki hata bila shilingi moja kwa mfuko, aweke chini. Familia ya Raila waweke, watu wote waweke, hata wewe utoe shilingi 5 yenye uko nayo kwa mfuko, uweke hapo. Watu wagawane equal. Wewe upewe milioni yako 10, mwingine milioni yake 10. Mr. Speaker, mimi nakwambia after 2 months utatupata tu bado tunaongelesha microphone hapa. Kwa sababu tuko na mbegu ya umaskini. Usiforce kitu. Na ndio kwa maana unapata Wahindi ni wajanja. Muhindi huwezi oa msichana yake. Kwa sababu ukitaka kuoa msichana wa Muhindi, kwanza anakuangalia, anaangalia background yako. Mahali umetoka kuna profesa, hakuna. Kuna bilionea, hakuna. Wewe kuna mbegu ya umaskini. Anakuambia kijana yangu, wachana msichana yangu, nikupee pesa uende kuwe tajiri. Kwa sababu anajua utazaa na msichana yake. Utaleta hiyo umaskini ya hiyo nyota ya umaskini kwa boma yake, Mr. Speaker. Kwa hiyo mimi nawaambia 2027 sisi kama Wakenya tuko na William Samoei Ruto, na mimi nafurahia sana nikisifu William Samoei Ruto kwa sababu sasa mimi natoka Siaya, natoka Gem constituency, SGR inapita kwetu na hiyo miti imedungwa kwa shamba yangu. Mimi najua niko na milioni yangu 10. Kwa hivyo mimi hata nikiwaongelesha hapa million, mimi a million to be, a millionaire to be. Mimi ni mtu tajiri sasa hivi. Kwa hivyo mimi hata nikaa na sifu Ruto, Mr. Speaker, mimi nasifu Ruto. Oya nani, kidogo nimalize man. Oya nani?
Kidogo nimalize.
Mapua, mapua, mapua.
Mimi nataka kusema hivi, kwa majina yangu mimi naitwa Nywele Sauce.
Mapua.
Na mimi namaliza.
Koti.
Mimi kwa majina yangu naitwa Nywele Sauce na mimi nasimama Orera Ward. Na mimi ndio mwanabunge mwenye anafaa kupea wabunge direction, Mr. Speaker. Umejua Mr. Speaker, hii Kenya mwenye alikuwa anapea watu direction alikuwa na